Yes sir, yes sir. Kwa mara nyingine ukiwa na mimi mtangazaji wako Kudra, nyuma kamera akiwepo Mchina mweusi. Wanangu mtaani siku hizo akiniona nasikia ni we zombie. Na leo ni siku moja amazing sana. Tumekutana na mzee. Tulikuwa hapa kwenye mechi na tukapata fursa kumchukua mzee huyu tupige naye story moja mbili tatu, kwa nini amesogea hapa kwenye mechi yetu ya leo. Tutakwenda kujua mengi kupitia na mzee na utakwenda kuenjoy na stories za mzee. Mzee vipi?
Ah, salama sana, salama.
Inakuwaje vile?
Ah, tuko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sijui situation yako ya leo ilikuwaje nyumbani huko?
Ah, nyumbani tuko sawa kabisa na familia zangu na familia yangu tuko sawa kabisa.
Eh bana mzee, leo tumekuona kwenye michezo yetu hii ya mpira. Sijui ni kipi ambacho kimekuvutia mpaka ukaja kuangalia mechi yetu ya leo ya.
Ah, kitu kilichonivutia kwenye machi ya leo, kwanza mimi nikiwa mtoto wa miaka 12 nilikuwa na enjoy sana kuona nani mpira. Yaani mimi nilikuwa kabisa mtu ambaye nilikuwa nataka sana mpira. Hata mache zitaweza kuwa ziko mbali sana na kijiji ambao mimi nilikuwa nikiishi, nilikuwa napendelea sana kuona mpira sana, kwa sababu hata na mimi wakati nilipokuwa kijana kuanzia miaka 9, 8 mpaka 12 nilikuwa nikicheza kabumbu na hivyo hivyo kabisa. Yani kabumbu ilikuwa unafiki wangu sana, yani nilikuwa nani mchezaji mkubwa sana wakati mimi nilikuwa nikingali kijana.
Mchezaji mkubwa sana.
Lakini
Labda ni jina lipi ulipewa kwenye uchezaji wako wa mpira?
mimi wakati ule nilikuwa nikiitwa Kilato cha Tigana. Tigana kilikuwa kilato moja ambao walikuwa wakivileta kule Bukavu wa Mushi, walikuwa wakienda wanauza kokote huko Mamisisi kule kote kwa Ngalula. Hivi ndio ilikuwa nani jina langu, jina la mpira Tigana.
Labda kuacha na mpira ilipelekeana na nini vile mpaka ukawacha mchezo wa mpira?
Mimi kuachana na mambo ya mpira ni wakati nilipoumwa, hiyo miaka ambayo nilikuwa nayo miaka 12, nilikwenda kuumwa mdudu kwenye kidole, alafu kikaniletea matatizo makubwa, na kidole kilichukua muda kabisa, miaka hata 4 hivi, kipona kiponi.
Labda tuseme kwa gisi ambavyo umeacha kucheza mpira. Ila kwa sasa support yako ikoje kwa vijana ambao wanaocheza mpira kwa sasa?
Mimi support yangu kwanza, mimi nataka niseme ya kwamba na niweze kuonyesha jamii yote kampu hii Nyarugusu, nataka tu wa vijana wao wanaendelea na maendeleo hiyo.
Waendelee.
Kwa sababu wakiwa wanaendelea na maendeleo ya kucheza mpira, basi hii itatuletea afya mzuri na tutakuwa tunatoa hata vishawishi vya upweke. Hivi tuko hapa kwenye macho tunaangalia hivi, tuko sawa kabisa, kuliko wa vijana kuacha mambo ya kucheza nani mpira, wao wanaendelea tu mambo ya kuibaiba, sijue tu kuweka wazee kwenye hali ambayo haifai. Hii ndio mambo ya kufaa, hii kuangalia nani mpira hivi ndio sawa.
Yeah. Sasa mzee, ukiangalia mlivyokuwa vijana katika miaka yenu hiyo ya nyuma na vijana wa sasa, ni kitu gani cha kitofauti ambacho unachokiona kwa sasa?
Miaka ya nyuma wakati tulipokuwa tukingali wa vijana, tulikuwa sana tukitii wale wakocha, yani wale marefari, lakini sio wa vijana wa leo. Kwanza mimi naona wa vijana wa leo wanakunywa bangi sana, bangi na wasumbua, na ndio maana hao wa vijana wakianza kucheza machi zinaenda kuharibika mara moja.
Bangi inawasumbua. Yeah.
Hata kitu ambacho wangilipewa, hata ni zawadi ya pesa, wataweza kosa, kwa sababu wa vijana wetu humu ndani ya kambi wanazuzuka sana na bangi.
Na bangi. Tuseme kwa kipindi chenu hicho mkoa mnatumia bangi nyie?
Sisi wakati tulipokuwa tumekuwa, kwanza wewe ukionekana wewe ni mtu wa kupenda magomvi, hauwezi cheza machi. Hauwezi cheza kabisa, wenzako watakupa tu manguo wewe unawashikia nje ya uwanja. Lakini ukiwa wewe unatii na wakiona na wanaangalia na.